Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, I hope uko poa kabisa. Leo nipo na meneja wa msanii Mavokali. Kama unavyojua ngoma Mavokali Mapopo iliweza kwenda trending sana na kufanyiwa remix na Rayvanny pale na vitu kama hivyo. Na story ilikuwepo kwamba Mavokali kama anaingia WCB, Mavokali mara anataka kuchukuliwa huku, lebo kibao, mama neno mengi. Lakini straight bwana, kumbe Mavokali kuna meneja ambaye alikuwa anamsimamia na meneja huyu ana maokoto yake sio kidogo. Mzee wangu inakuwaje?
Shwari kwema?
Kama kaa brother.
Alhamdulillah kaka.
Watu tunakuona kupita mitandao ya kijamii lakini especially kabisa si hatukujui. Kuna wengi ambao hawakujui, lakini tumeona management ambayo inamsimamia Mavokali. Msanii anaweza kwenda vizuri zaidi baada ya kutoa ngoma yake Mapopo, imeweza kwenda trend, imeweza kwenda global kimataifa zaidi. Tunataka tukujue kwanza wewe, kwa mtu ambaye anakuangalia mara kwanza, huenda ameshakuona kwa kwenye page ya Esma, huyu mpenzi wake Esma na vitu kama hivyo, kumbe kwa upande mwingine ndio meneja wake Mavokali. Unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutazama mara kwanza?
Mimi naitwa Jembe One. Ya ndo meneja yake Mavokali, na mimi nafanya Mavokali na maana siko peke yangu. Sisi ni kama team. Na hiyo Hit Boy ambayo unaona Mavokali anaipresent sana ni kampuni ambayo sisi tunafanya nayo kazi ambayo ndio inaitwa Hit Boy Gang. Kwa hiyo Mavokali huwa anaishort kwa sababu ile ni kitu kama yeye ndo mtu wa kwanza ambaye ameanza kukipeleka. Kwa hiyo sasa kupitia ile Hit Boy tukaamua tutengeneze iwe kama content ya kampuni yetu. Yeah.
Ulianza kumsimamia Mavokali official kabisa baada ya ngoma kutoka Mapopo, au Mavokali ulianza naye from scratch, yani kwenye ground bado hajajulikana hata Mapopo hajatoka?
Mavokali tumeanza kufanya kazi muda mrefu kabla hata Mapopo. Shaachia nyimbo nyingine huko nyuma, Naogopa, DIX, Nitakusahau, zote zile. Sisi mimi nilikuwepo na timu nzima tulikuwepo. Lakini unajua mziki ulivyokuwa, mziki una kama ushetani. Kitu ambacho unaweza ukiamini ndo kitakuja kwenda, ambacho ukiamini ndo. Kwa hiyo Mapopo ndio ngoma ambayo ilikuwa imeenda ikamfanya Mavokali kuwa kwenye peak. Kwa watu wakaanza kumjua Mavokali kupitia I mean Mapopo. Lakini Mavokali alikuwa ni msanii ambaye muda mrefu anafanya kazi zake na sisi tuko kama team tuko nyuma yake tunafanya kazi naye pia. Yeah.
Na nataka kujua ugumu ulitokea, nasikia baada ya Mapopo kutoa audio mlimtafuta director Hanscana, mkataka kushoot naye video design kama akaletea mivimbo, lakini mkaweza kufanikisha kushoot video. Director ile video alikuwa ni nani labda?
Kama nilivyosema kwenye timu yetu sisi tuna director pia ambaye anaitwa Lashku na tuna videographer pia ambaye anaitwa Ambrose. Kwa hiyo ina maana ile video ilikuwa imeshirikiana watu wawili, director Lashku na Ambrose. Kwa hiyo aliyeshoot video anaitwa Lashku ambaye ni mmoja kati ya timu ambayo tunafanya nayo kazi. Yeah.
Wakati Hanscana alikataa kushoot ile video, I mean ile ngoma ya Mapopo, na mlikuwa mnaona ngoma ni kubwa na imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Unahisi kwa nini labda Hanscana alikataa? Hela ilikuwa ni ndogo budget yenu au sababu gani iliyopelekea?
Sijajua kwa sababu msanii ndio yeye aliweza kuzungumza naye. Na baada ya msanii kuzungumza naye, msanii huyo huyo pia ndo akaleta majibu kwamba Hanscana amekuwa tofauti. Kwa hiyo sijajua labda kulikuwa kuna kitu ambacho wao walizungumza pembeni, lakini sisi kwa upande wetu tulikuwa tufahamu kitu chochote.
Baada ya kuona Mapopo imetoka imeenda trending, mkafanya collab na Rayvanny, Hanscana pia akaja kusikika kwamba akisema mfano ngoma ya Mavokali asingefaa kufanya collab na msanii wa ndani nje ya ndani Rayvanny, angefanya na msanii wa nje huko ingezidi kukua kubwa zaidi. Unahisi Hanscana anawachukia nini hasa ambacho kilipelekea kukataa kushoot video yenu, pia akaja kutoa comment ambayo kama inawashusha down?
Ano, siwezi kusema kama ni chuki. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kitu ambacho anajifeel. Kwa hiyo yawezekana yeye aliongea kulingana na feelings zake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu kaongea vile ukamkataa. Lakini sisi tuliangalia Mapopo ilikuwa, yani ile ngoma ilikuwa tayari ishaenda yenyewe viral. Kwa hiyo tukawa tunajaribu sasa kuifanya ile ngoma kwa sababu ile ngoma ilikuwa imeanza kwanza kupiki nje kabla Tanzania na East Africa. Kwa hiyo tukaona hapa cha kufanya ni kitu gani? Tutafute msanii wa Tanzania mwenzetu tuweze kufanya naye hii kazi isumbue Tanzania na East Africa kwa ujumla. Nani ambaye mtu ambaye tukafanya naye kazi hii ngoma ikawa ni vile ambavyo tunategemea. Tukamfikia Rayvanny na Rayvanny alivyoapproach hakuwa na iana, tukafanya naye kazi. Na so hivyo tu kwa sababu tayari Mapopo pia ina remix pia na international artist. Kwa hiyo nadhani ni muda tu haujafika kwa sababu wenzetu waenda kwa time. Kwa hiyo nadhani ikifika time wataisikia pia Mapopo remix ambayo ni international sound.
Ni Nigeria msanii Nigeria au South Africa?
Yaani ni international, ni msanii kutoka ni sijui niseme, lakini ni msanii mkubwa kutoka niseme sio Africa, duniani.
Inamaanisha hata hapa East Africa mmetoka.
Tumetoka, yani duniani. Ndio maana nimeita international.
West Africa hapa pia mmetoka.
Duniani. Ndio maana nimeita international, at international collaboration. Yaani sikufichi bro. Unajua hatupendi kuongea kwa sababu utaongea vitu vingi, mtu anaweza kuona huyu naye anaongea tu uongo uongo, lakini acha matendo yajieleze. So sisi matendo yetu yatajieleza.
Mashabiki wa Mavokali wanasema Mapopo ni ngoma ambayo ni kubwa sana, ambapo kwa Mavokali kama ameshindwa kuificha au kuileta ngoma nyingine ambayo inaweza kumpeleka juu zaidi. Hiyo ni kweli meneja?
Hapana. Ndio maana niliposema kwani Mavokali hapo nyuma alikuwa na nyimbo nyingine ameshaachia, si ndio? Lakini ile Komando ndio ngoma ambayo ilikuja kufanya kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo yawezekana ikawa ni ngoma ambayo haijamshinda, lakini the way ambavyo ile ngoma ilivyoondoka hata sisi pia hatukutegemea, kwa sababu unajua wewe unaweza kufanya kitu ambacho hutegemei kitakuwaje. Lakini kusema kwamba ni ngoma ambayo labda imemshinda, hapana. Ngoma nazo nyingi na tuna ngoma ambazo zaidi hata ya ile, lakini time tu ya kuweza kuziachia. Nadhani watu wampe sikio, wampe muda Mavokali, then waanza kuona kitu gani ambacho amepanga kukipresent kwa mashabiki wake.
Director Skana ni moja ya director alikataa kushuti ngoma ya Komando au Mapopo, ikaja kaenda viral zaidi. Baada ya kutoka hiyo tumeweza kuona remix ambayo amefanya na Rayvanny, ambayo ngoma ikabadilisha kitu Mapopo. Kuna msanii kabla Rayvanny ambaye ametafuta aliweza kuzingua na mkaweza kufanikiwa kwa Rayvanny kama ilivyokuwa director Skana.
Hapana kwa hapana, hapana. Yaani Ray tulivyomcheck direct, sababu Ray na Mavokali pia wana ushikaji. Kwa hiyo ilikuwa ni direct tu kwamba bwana ngoma hii unaweza kujump humu bro, akasema sawa, hamna tatizo. Kwa hiyo kwa sisi hajitusumbua yani kiukweli. Yeah.
Nataka kujua issue ambayo aliweza kuiposti Mavokali na kuweza kuandika tarehe na watu kuunganisha dots kwamba huenda Mavokali anakuja kusainiwa WCB baada ya Diamond naye kuposti kwamba kuna msanii mpya anakuja kumsaini. Ile ilikuwa ni situation ya nini? Kwa nini Mavokali aliposti siku zile na watu wakaweza kuunganisha dots kwamba Mavokali anaenda kusainiwa WCB?
Before tulikuwa na deal ambayo tulikuwa tumeisign Kenya. Kuna kipindi kama uliona Mavokali alikuwa amepotea Tanzania, amekaa Kenya kama miezi miwili. Kulikuwa kuna deal ambayo tumeisign kule Kenya. So ile deal ambayo tumeisign Kenya ni deal ambayo ilikuwa tarehe zimewiana na tarehe alizoposti na Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo the way Mavokali alivyopost watu wenyewe waka connect dot, lakini si kwamba labda alikuwa amepita na ule upepo, hapana. Ile ni deal ambayo alikuwa tumesign Kenya na deal yenyewe ipo kwa Kenya, wanafanya promotion zao, nadhani wakiwa tayari sasa kwa Tanzania sasa pia wataanza kufanya, kwa sababu sijui mambo ya makampuni haya. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu hatuwezi kupresent ile deal kabla ya makubaliano baina yetu sisi na wale kule. Kwa ina maana sisi wao wakiwa tayari kule, na maana sisi tunaweza tukapresent hiyo deal na mambo wakayafahamu. Lakini sio kwamba labda tumepita na ule upepo, hiyo hapana kaka.
Na iliwaletea challenge yote watu kuona kwamba Mavokali amepita na upepo kwamba kuonekana kusainiwa WCB na vitu kama hivyo.
Yeah, ipo na ndio maana nikasema, yani unajua unavyo present kitu cha mtu alafu mtu mwingine akaja kufanya watu wakaanza kuanza ku clash, huwa inakata bro.
Athari gani?
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja nahisi kwa upande wa wale jamaa walihisi kama sisi tunataka tuwaharibie deal yao, lakini sisi kwa tofauti.
WCB waliotafuta labda kwa kuuliza vitu chochote, nini kinaendelea, kwa nini mmefanya hivi labda.
No, kwa sababu hata wao pia hawakulenga, yani hata wao pia sidhani kama walikuwa na target kwamba sisi tutafanya kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu ambacho kwa upande sisi hatukutegemea na wao pia hawakutegemea. Ingekuwa sisi tungeanza maybe kabla ya kwao, nadhani hata wao pia wangefanya kama walivyopanga. Sasa imekuwa kama tumegongana katikati. Kwa wao wamefanya, sisi tumefanya, kwa hiyo imekuwa katikati.
Baada ya tukio hilo, siku kadhaa nahisi kama sikosei, au ilikuwa ni usiku wake, tukaweza kumuona Mavokali ameenda kuperform kwenye sherehe ya Esma. Ile ilikuwa ni pendekezo lako wewe kumpeleka Mavokali kwenye ile sherehe ya Esma kuperform, au Esma mwenyewe, Esma Platnumz alimuomba Mavokali aweze kufika pale kuperform?
Unajua kwanza ilikuwa ni niseme ni ushikaji. Ulikuwa ushikaji baina yao. So ikawa sio kitu kibaya kwenda kuperform pale, kwa sababu si alikuwa msanii kaenda kama kwenye birthday kaalikwa. Kwa walivyoomba perform ikawa sio kitu kibaya. Akashow love.
Hakulipia labda, kulipwa labda.
Ni ndio maana nikasema ni ushikaji. Kwa hiyo hapo unajua kwenye ushikaji tena hakunaga mambo ya malipo tena, ni kwamba tu bwana mimi nataka nifanye hapo nikufurahishe, ni birthday yako, siku ya kufurahi, tufurahi. That's it.
Kwa kumalizia meneja, watu wanafurahi sana kumuona Esma sasa hivi ana furaha, ana amani. Hata mzazi mwenzake Pettimani alifurahi sana kuona mahusiano yenu.
Sure. Sure.
Kwa nini hatuoni ukaribu wako wewe na Diamond, WCB, Mama Dangote, ambapo watu wanauliza wanasema kama Jembe ametengwa na familia WCB baada ya Esma kuwa naye kwenye mahusiano kwa sasa?
No, unajua ndio maana nikasema kwamba huwezi kumzuia mtu kusema kitu ambacho anasema, au mimi nitakachokifikiria mimi haiwezi kawa same na wewe. Kwenye upande wa ukaribu, unajua kila mtu ana timing zake. Na kusema kwamba labda wamemtenga Esma au labda wamenitenga mimi, hapana, kwa sababu mwisho wa siku ile ni familia. Alafu mimi ni mpenzi wa Esma, sijawa mume wa Esma, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna ile heshima ambayo mimi naitengeneza kwa mashemeji zangu na ndugu zake pia kwa ujumla, kwa sababu huwezi ukawa, kwa sababu mimi sijawa official Bado sisi tuko kwenye relationship ya kawaida sana. Kwa hiyo siwezi leo hii nikawa yani kila kitu wao wanipe mimi priority kwa sababu sijawa mume bro. Ila ikifika mume itafikia tu utaona, lakini ni tunaishi vizuri na mama, hatuna tatizo kabisa, kitu kiko sawa.
Wewe na Esma mnakaa nyumba moja, mnaishi pamoja sasa?
Tunaishi pamoja, yes.
Tuliweza kuona Mama Wema amelalamika sana kwenye birthday ya Wema kwamba oh, anaishi na Whozu bila kunitambulisha na vitu kama hivyo. Vipi nyumbani kwa kina Esma, umeshapelekwa kutambulishwa kwa Mama Dangote?
Mama Dangote, yeah, ananifahamu, tunafahamiana, ni mama ambaye ana roho moja nzuri, ni mama ambaye yani ana appreciate kitu ambacho mtu anakifanya, kwa sababu sijawahi kuona challenge yoyote kupitia mama. Ni mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda, ni mtu ambaye ananiheshimu, namheshimu, tunaheshimiana. Hivyo vingine ni vya watu tu wanaviona vizuri, lakini kwa upande wangu mimi na mama tuko sawa kabisa.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kumuona mtoto wake akikaa na mwanaume au mwanamke bila issue ya ndoa pale kuoana. Mama Dangote anakusisitiza kiaina gani kuhusiana na wewe kumuoa Esma?
Sio tu niseme mama, kwa sababu mama yeye hawezi kusisitiza. Kwa sababu mama akisisitiza ina maana mama atakuwa kama mimi amenilazimisha. Lakini sisi tayari tuna mipango hiyo. Na inshallah Mungu akipenda tusubirie, jambo liko njiani. Lakini ukisema kwamba mama akisisitiza ina maana sasa tutakuwa tunampa dhambi ambayo yeye hahusiani nayo. Sisi wahusika ndio tumeshajipanga na muda ukifika mambo yatakuwa wazi tu bro.
Mwaka huu unaisha, ndoa tunaiona?
Tuseme inshallah.
Eh?
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Isikosekane kwenye kamati bwana.
Hamna tatizo.